Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in wa ba'd. Hifdhul waqti fi Ramadan, kuhifadhi wakati katika mwezi wa Ramadhani. Fayambaghi ala almuslim la siyama fi hadha ash-shahr al-mubarak, inatakiwa kwa Muislamu hasa hasa katika mwezi huu wenye baraka, almusimu alazim walwaqtu thamin, msimu ambao ni mkubwa, ni mtukufu na wakati ambao una thamani ya hali ya juu. Ayattakhidha min mururi layali wal ayyam ibaratan wa idha, mtu ajifanyie kupita kwa masiku na kupita kwa ule usiku uliomo ndani ya haya masiku ya Ramadhani, awe na mazingatio na awe na mawaidha anayowaidhika kwa kupita kwa usiku na mchana. Fakam min ramadhanin taharrainahu fadakhala wa madha sari'an, ni Ramadhani ngapi ambazo sisi tulikuwa tukizitafuta zifike, zikafika na zikaondoka haraka. Fallailu wan-nahar yubliyani kulla jadid, usiku na mchana vinakichakaza kila kilichokuwa kipya. Wayuqarribani kulla ba'id, na vinakifanya kiwe karibu kila kilichokuwa mbali. Wayutawiyani al-a'mar, na kinapunguza umri wa watu, usiku na mchana vinafanya kazi ya kupunguza umri wa mtu. Wayushabbayani as-sighar, na vinawafanya vijana wadogo kuzeeka. Wayufniyani al-kibar, na kuwafanya wazee kuisha. Wa hadha kulluhu mush'irun bitawalli dunya, na haya yote yanaonyesha kwamba dunia iko mwishoni. Wa idbariha wa majii al-akhirah, na kwamba dunia imetupa mgongo na akhira ndiyo inayokuja. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu zimwendee, irtahalat ad-dunya mudbira, dunia inaondoka na imetuachia mgongo. Wartahalat al-akhiratu muqbila, na akhira inakuja na ipo karibu. Walikulli wahidatin minhuma banun, na kila kimoja katika hivi viwili kina watoto. Dunia ina watoto na akhira ina watoto. Fakunu min abnai al-akhirah, basi wewe kuwa ni miongoni mwa watoto wa akhira. Wala takunu min abnai dunya, wala usiwe miongoni mwa watoto wa dunia. Fa inna al-yawma amalun, hakika leo ni matendo, wala hisab, na wala hakuna hesabu. Wa ghadan hisabun wala amal, ama kesho yani akhira kutakuwa kuna hisabu na wala hakutokuwa na matendo, hakutokuwa na fursa ya kufanya matendo. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu zimwendee, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali, sikuwahi kujuta katika kitu kama majuto yangu ya siku ambayo jua lake limezama, umri wangu ukawa umepungua, na wala sijazidisha katika siku hiyo matendo. Qala Al-Hasan rahimahullah, amesema Al-Hasan Allah mrehemu, adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashadda minkum, nimediriki watu ambao, yani masahaba, kanu ala awqatihim, walikuwa juu ya nyakati zao, ashadda minkum, wakiwa na pupa zaidi kuliko nyinyi, ashadda minkum hirsa ala darahimikum wa dananirikum, walikuwa na pupa kubwa juu ya kuhifadhi wakati wao kuliko nyinyi mlivyokuwa na pupa katika kutafuta mali, mkitafuta dhahabu na fedha. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pia imekuja kutoka kwenye hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu zimwendee akisema, anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala ightanim khamsan qabla khamsin, kutoka kwa nabii swalla salam ziwe juu yake ya kwamba amesema, tumieni fursa Ya kufanya mambo matano kabla hajakupateni mambo matano. Shababaka qabla haramik, tumia ujana ulionao kabla hujakufikia uzee. Wa sihataka qabla saqamik, tumia afya ulionayo kabla hajakufikia maradhi. Wa ghinaka qabla faqrik, tumia utajiri ulionao wa mali kabla hujawa maskini. Wa faraghak qabla shughlik, tumia nafasi ya wazi ulionayo kabla hujashughulishwa. Wa hayataka qabla mautik, natumia uhai ulionao kabla hujafikiwa na umauti. Ikiwa ina maana kwamba yote haya yamo ndani ya maisha, yote haya ni wakati. Tumia wakati wako vizuri kabla hujaukosa huo wakati. An Ibn Mas'ud an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Ibn Mas'ud kutoka kwa Nabii sallallahu salam za juu yake amesema, la tazulu qadama ibn adama yawm al-qiyama min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin, hautopiga hatua, hautonyanyuka, hautopiga hatua mguu wa mwanadamu yoyote siku ya Kiyama katika uwanja wa hesabu kuelekea katika sehemu yoyote mbele ya Mola wake, hatta yusala an khamsin, mpaka huyu mwanadamu aulizwe kunako mambo matano. An umrihi fima afnahu, jambo la kwanza ataulizwa umri wake ameumaliza vipi. Wa an shababihi fima ablahu, na ujana wake ameuchakaza vipi. Wa malihi min aina iktasabahu, na mali zake amezitoa wapi, amezichuma wapi, amezipataje. Wa fima anfaqahu, na amezitumia vipi. Wa madha amila fima alima, na amefanyia kazi gani elimu aliyojifunza. Wa thabata fi sahih, na pia imethibiti katika sahih anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake kwamba amesema, ni'matani maghbunun fihima, neema mbili wamepata hasara katika neema hizo mbili, kathirun minan nas, wengi katika watu. Neema ya kwanza asiha, afya. Maana ya kwamba watu wengi wakipata afya wanajisahau, wanakuja kujua thamani ya afya baada ya kuumwa. Walfaragh, na nafasi. Watu wengi wakipata nafasi ya kufanya matendo mema wanaichezea, wanakuja kujua thamani ya nafasi ile, nafasi ile inapokuwa imeondoka. Wa mimma yu'tharu an ba'dhi salaf qawluhum, na miongoni mwa mambo ambayo yamepokelewa kutoka kwa baadhi ya masalafi ni kauli yao waliposema, min alamati almaqti idha'atu alwaqti, miongoni mwa alama za kuchukiwa, kupata hasira kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kupoteza wakati. Na katika mambo yanapoteza wakati ni kukaa kuongea maneno yasiyokuwa na maana, kukaa kwenye vijiwe kupeana stori za alikwenda karudi ambazo hazimnufaishi mtu, si kwenye dunia yake wala sio kwenye akhira yake, kama vile ushabiki, mipira, muziki, mabao, kamari na mengineyo. Yote hayo ni katika mambo ambayo mtu anayafanya hayanufaishi na akhira yake wala hayanufaishi na dunia yake. Nasallallahu salamata wal afia. Kufanya hivyo ni kupoteza wakati, na hiyo ni alama ya kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakuchukia. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, amesema Imam Ibn Qayyim Allah mrehemu, idha'atul waqti ashaddu min al-maut, kupoteza wakati ni kubaya zaidi kuliko ubaya wa mauti, kuliko ubaya wa kifo. Lianna idha'ata alwaqti, kwa sababu kupoteza wakati, taqta'uka anillahi, kuna kuzuia wewe usimkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kutenga na Allah, wa dari al-akhirah, na kuna kutenga na pepo. Wal mautu, ama kifo, yaqta'uka anid dunya wa ahliha, ama kifo kinakutenga na dunia na watu wa dunia. Kwa hiyo utaona kinachokutenga na dunia na watu wa dunia na kinachokutenga na Allah na akhira na pepo, kipi kibaya zaidi? Ni hichi cha kwanza ambacho kinakutenga na Allah na pepo, ambacho ni nini? Ni kupoteza wakati. Na huo wakati uko wapi? Upo duniani. Ukiuchezea basi unakuwa unajitenga na akhira yako, unajitenga na Allah, unajitenga na pepo.
Kisha kufa utakuwa umetengwa na dunia na vilivyomo, wala hivyo havina hasara. Kwa hiyo katika kitu kibaya ni kupoteza wakati. Qala taala, ya ayuha nnasu, Allah amesema enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya dunia mkashindwa kufanyia kazi akhira, mkadanganyika na vizuri na vitamu na shahawati za kidunia. Wala taghurrannakum billahi algharur, na wala asikudanganyeni mkamsahau Allah mdanganyaji ambaye ni sheitani. Huyu sheitani, inna shaitana lakum aduwwun, huyu sheitani ni adui wenu. Liwekeni akilini hilo na mkae katika moyo, likae kwenye mioyo yenu ya kwamba sheitani ni adui yenu. Inna shaitana lakum aduwa, shetani kwenu ni adui. Mkishajua hivyo, fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mfanyeni yeye kuwa adui, msimwachie nafasi hata kidogo ya kupambana naye, kwani yeye anakufizieni kila kona ili aweze kukupotezeni, akuingizeni katika moto. Kama qala taala, innama yad'u hizbahu, hakika shaitani huyu analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sair, na hili ndio lengo lake, ili hawa watu wanaowaita anaowadanganya wawe ni miongoni mwa watu wa moto wa sair. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar, Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.